Ni mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studioni niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu mgomo wa siku mbili wa watoa huduma ya kukatisha tiketi katika mradi wa mabasi ya Mwendokasi, ambapo tunaambiwa siku ya juzi na jana Stambuli, abiria walipata shida kwelikweli, lakini pia wakapata bahati ya kusafiri bure kutokana na hawa wakatisha tiketi kugoma. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia tatizo hili. Hebu tueleze hali ilikuwaje na unazungumzaje tatizo lenyewe?
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya, hasa kituo cha gerezani ambapo mimi nilikuwepo kule. Mimi kwa kuihurumia tu serikali kwa sababu nilikuwa na kadi yangu. Kwa hiyo mimi niliamua kupanchi kadi yangu nikaenda kuingia kule ndani, lakini hali ilikuwa ni mbaya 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 kupita kiasi. Na niliuliza nikaambiwa kwamba kweli wakatishaji wa tiketi wale walikuwa wamegoma, na mgomo ule kwa mujibu wa meneja uhusiano wa UDART Bwana Deus Bugaiwa anasema kwamba ulitokana na malipo ya mishahara yao ya Aprili na Mei. Kwa hiyo wafanyakazi wale waligoma, lakini nafikiri uongozi ukaamua wananchi au wasafiri wasafirishwe bure ili kuondoa ule msongamano ambao ulikuwa kwa kweli umepita kiasi.
Mradi huu Stambuli ni ufadhili kutoka Benki ya Dunia na maelekezo ambayo yapo ni kwamba ni lazima mradi ujiendeshe kwa faida ili kuweza kulipa lile deni ambalo lilikopwa kwa ajili ya kuanzisha mradi huu, lakini pia kupata faida. Sarakasi za namna hii zinavyokwenda, kwa sababu kwa siku hizo mbili tunaambiwa hasara ambayo imepatikana ni zaidi ya milioni 90. Unafikiri kwa mwendo huu lengo la kulipa deni litatimia?
Kitu kikubwa ambacho mimi ningewashauri viongozi wa mradi huu ni kuhakikisha kwamba matatizo kama haya hayatokei tena. Na nasema hivyo kwa sababu naamini kabisa kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba maadamu tumesitisha mkataba na hawa Maxi, ina maana kwamba taratibu za mishahara ya wafanyakazi wale na kila kitu itakiwa ifanywe kabla hata mradi wenyewe au usitishaji haujafanyika, ili nini? Kuzuia hii milioni 90 ambayo imepotea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wawe makini, na niwakumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais siku moja alitembelea ule mradi, alipanda mabasi hayo kutoka kule Kivukoni mpaka Ubungo nafikiri. Na akatoa tahadhari kwamba jamani, huu mradi tumeuanzisha, lazima tuhakikishe unapata faida. Sasa kama rais amesema lazima tuhakikishe tunapata faida, alafu kuna vipingamizi kama hivyo ambavyo havikustahili kuwepo, mimi nafikiri kuna tatizo hapo.
Tatizo ambalo awali lilikuwepo ilikuwa ni msongamano wa abiria, kwamba abiria ni wengi kuliko mabasi yenyewe. Kabla tatizo hilo halijapatiwa ufumbuzi, kukaibuka tatizo lingine la yadi ya magari haya kujaa maji pale Jangwani. Lakini sasa baada tu ya serikali kutangaza kusitisha mkataba na Maxcom chini ya huduma yao ya Max Malipo, matatizo yamekuwa mengi. Kuna malalamiko mahakamani kama hivyo, unaona watu wanagoma na shida nyingine za namna hiyo. Unafikiri sasa nini kifanyike ili kuweza kunusuru mradi huu mkubwa?
Kitu cha kufanya hapo ni kuhakikisha kwanza kwamba hayo matatizo ambayo yametokea au yamejitokeza yasijirudie tena. Kama nilivyokuambia kwamba msongamano ulikuwa mkubwa, na nahisi kwamba mabasi yenyewe yalipunguzwa kwa sababu ule msongamano niliouona mimi na ulikuwa inachukua muda mrefu sana kati ya basi na basi kufika pale gerezani. Kwa hiyo ilikuwa hali ni mbaya sana. Sasa vitu kama vile, kwanza unapotezea watu wale abiria muda wao, kwa sababu muda nao ni mali. Kwa hiyo uchumi wa mmoja mmoja unampotezea, lakini kubwa zaidi uchumi wa taifa, kwa sababu yale mabasi ni mkopo ambao unalipwa na nchi na taifa. Matatizo kama yale yakitokea mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, na mabasi yenyewe kadri yanavyokwenda yanazidi kuchakaa, nahisi kwamba mbele ya safari huko mradi unaweza ukazalisha hasara, kitu ambacho sio kizuri, na kwa sababu ni mradi ambao unaigwa na mataifa mengi. Ni mradi mzuri sana, lakini usimamizi lazima uwe wasimamizi lazima wawe makini ili kuondoa hizi kasoro kasoro ambazo zinaweza kusababisha mradi kukwama mbele ya safari kulipa deni lile ambalo limezalisha mradi huu.
Asante sana Elvan Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho uchambuzi. Ni matumaini yetu kwamba mamlaka zinazohusika zitachukulia hatua matatizo yaliyopo haraka ili kuweza kunusuru mradi huu ambao umetangaza vizuri nchi yetu ya Tanzania. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.